Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mama yetu, mimi naweza nikamuita bibi kiupande wangu kwa sababu anaweza kawa na watoto wakubwa zaidi yangu. Mrs. Kikala OG tuko naye hapa. Ni mama ambaye ameanza kuingia kwenye industry ya Bongo Movie kitambo sana, lakini sasa hivi ni mtu ambaye anafanya poa sana kwenye series ya Kombolela, na niko naye hapa nazungumza naye mawili matatu. Ni mtu ambaye nimemkuta kwenye vibe, ikabidi nimtoe kwanza nimweke pembeni. Mama, heshima yako.
Asante mwanangu, nashukuru. Vipi wewe, maendeleo yako?
Mimi nashukuru Mungu ni mzima.
Mimi mzima sana.
For the first time unapewa nafasi ya kuambiwa bwana, kwenye hii series unatakiwa uigize ukiwa umekufa. Ile ku experience tu kifo. Ni kipi ambacho ulikifikiria kwenye ubongo?
I say kufa Mungu ameandika na kila mtu atakufa, lakini kufanya ile kazi ni ngumu sana. Inabidi uwe na moyo na upendo, na kwa sababu ile kazi naitaka na najua pale mimi naigiza, sio nimekufa kweli. Lakini wengine wanashindwa, lakini mimi nimeweza, nimejitahidi, nimekaa kwenye kitanda ambacho kinabebewa maiti, nimefunikwa shuka, nimeweza na nimetoka niko mzima. Mungu amenisaidia, ameona kwamba hapa mie nafanya kazi.
Wengi huwa wanashindwa kuingia kwenye hicho kitanda kwa sababu wanahisi labda wakiingia kwenye hicho kitanda inaweza ikawa ndio mwisho wa maisha yao kabisa.
Ni kweli wengine hata kwenye masanduku wanakataa kuingia, wanajua akiingia hatoki. Kwa hiyo ndio hivyo, kila mtu na unavyojisikia. Kama nitakuwa sitoki, basi ni Mungu atakuwa ndo ameniandikia, lakini bila hivyo mimi naingia, tunajua kweli kufa nitakufa.
Baki ncheke, maana yake kwanza ncheke. Tuje kwenye swala zima la sasa hivi. Nimekukuta pale una vibe sana. Hivi ni mziki gani ambao unaukubali sana kwenye hii industry yetu?
Bwana, mimi ni mama wa zamani, nilikuwa nacheza sana miziki ya kizamani, lakini hiyo miziki ya kizamani sasa hivi kama niseme haipo. Kuna miziki hawa vijana, miziki yao ya kushika suruali, ya kuvalia suruali makalioni, ya kucheza majasho yanakutoka. Inabidi na mimi mzee, kwa kuwa napenda mziki na stua kidogo tu, lakini siwezi kucheza kama hao mpaka jasho linitoke. Zamani mziki ukipaka perfume ukienda ukirudi unanukia, lakini sasa hivi miziki yao wanavyocheza mijasho inawatoka, ukikutana nao wananuka jasho kwa ugomvi wa kucheza mziki kama vita.
Lakini nimekuona unacheza singeli pale.
Singeli nimecheza. Unajua singeli kama ngoma fulani ya asili ya Wazaramo. Singeli inaingia kwenye gombe sugu, singeli inaingia kwenye mkwaju ngoma, singeli inaingia kwenye mdundiko, singeli inaingia. Sasa ukicheza sio lazima ucheze kama chizi, unacheza tu taratibu, yani ile kama inanikumbusha labda niko kwenye ngoma ya vanga hivi.
Okay, sawa. Umesema singeli ni kama ngoma ya asili. Kuna mmoja wa msanii ambaye alisema wasanii wa singeli wengi wao hawana akili kichwani. Wewe unazungumziaje hii kauli ya mtu kusema wasanii wa kitu fulani hawana akili kichwani?
Unajua kwa nini wanasema hivyo? Kutokana na matamshi yao. Mtu anaweza akaimba wimbo hapo, wewe mwenyewe utakimbia, utaondoka. Ndio maana wanawaita wana akili. Wanazo akili, ile zile bangi na kujiona kwamba ukitukana ndio labda watu watakupenda. Lakini ule mziki ni mzuri tu, unaweza ukacheza, ukaimba nyimbo zinazoeleweka, lakini sio lazima uimbe nyimbo za mtu kakaa uchi, mtu si chupi lake limetoboka, mtu sijui namna gani, matusi kibao. Ndio maana wanaambiwa hawana akili, lakini sio kweli. Sasa hata yule anayetukana matusi hayo pia akili anayo, anafanya kusudi.
Sio kweli.
Labda akitukana ndo atapendwa, sijui.
Okay, sawa. Tukija kwenye huu mziki wa sasa hivi, kuna Harmonize, Alikiba, Diamond, kuna Marioo. Ni msanii gani ambaye unamkubali sana akiimba nyimbo yake ni lazima ucheze ukisikia?
Kwa kweli nisiwe mnafiki, mimi nampenda sana Alikiba kwa sababu hajaimba matusi.
Kwa sababu
Hajaimba matusi. Alafu hana vitu vichafu vichafu, yani yuko hivi kasimama. Unacheza mziki, unafurahi, hata kuimba unaweza ukauiga. Sasa nitaimba miziki mingine inasema matusi, naweza kuuiga huo mziki kweli? Siwezi. Mimi mziki wake naupenda sana Alikiba kwa kweli.
Neno lako kwa hawa ambao wanaimba matusi.
Hawa mimi sina neno kwa sababu wengi wameshawaambia, lakini wanaendelea kufanya hivyo. Sidhani kama neno langu mimi ndo watalielewa. Ndo kwanza wataniona mimi huyu mama bwana, mama nuksi huyu. Anaona wivu tu. Kumbe sivyo. Kwani umuonee wivu kijana mdogo? Na kijana anatoka.
Mwache atoke, lakini matusi wapunguze. Lakini mimi miziki yote naipenda, lakini mziki ukiwa na matusi kwa kweli siwezi kucheza kabisa.
Kabisa. Okay, sawa. Tukija kwenye swala zima la ndoa na mahusiano, we ni mama wa zamani. Kizamani zamani ilikuwa mtoto akimwingilia mama yake kwenye mahusiano huwa mnachukua hatua gani labda?
Kwanza sidhani kama ilikuwepo hiyo. Na ndio maana naweza kusema hatua za kuchukua sizikumbuki, kwa sababu kwanza mtoto alikuwa hana mamlaka yoyote kumuingilia mama. Alafu wazazi wa zamani au kina mama wa zamani na kina baba wa zamani walikuwa hawana matukio ya ajabu. Mama sasa hivi anaweza kumchukua mtoto mdogo hata mwanawe aliyomzaa mkubwa. Sasa mtoto naye hajisikii, anaona aibu, ndio maana unakuta anaingilia mahusiano.
Kwa hiyo unataka kuniambia Kajala, sababu ya Paula kuingilia mahusiano ya mama yake mzazi ambaye ni Kajala pamoja na Harmonize ni kutokana na Harmonize kumzidi umri Kajala au Harmonize kuzidiwa umri na Kajala?
Hapana. Yule Harmonize nasikia, sikuona. Alimtongoza yule mtoto. Na mtoto akaona wewe sio baba tena, mama yangu mtake mimi mtake wa nini? Akachukia. Na ndio maana hata mahusiano yao yalivyorudiwa mtoto alikuwa anapinga kwa sababu huyu sio baba mchafu. Lakini kama baba kajirekebisha na Kajala kamkubali mpenzi wake, wamesameheana, mtoto hana budi naye asamehe tu ili asimrudie tena kumfanyia uchafu kama ule.
Kwa hiyo yeye Paula anatakiwa asamee tu kuhusiana na kila kitu ambacho kilitokea mwanzo.
Ni kweli kabisa asamehe, kwa sababu wale wameshapendana na hawezi kuwakatisha mahusiano yao, na hata kama angetembea naye angekuwa amemchafua tu, asingemchukua kuwa naye. Na ndio maana ukiona mpenzi wa mwenzio usifanye fitina. Saa nyingine anataka kukufunua tu anakuacha. Anaendelea na mpenzi wake, sasa faida iko wapi?
Hamna faida.
Kwa hiyo yeye yule mtoto amsamee mama yake na amsamee baba yake alipotea. Ili mradi wamerudiana wako vizuri, basi waendelee na maisha yao.
Sawa. Kama mama, ni kipi ambacho unakizungumza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea? Mtoto wa miezi 6 kupelekwa shule kwenda kusoma ya boarding. Ni kipi ambacho unakizungumzia?
Unajua hii dunia sasa hivi ndio maana haina maadili. Kwa sababu mtoto analelewa na walimu, halelewi na mama. Wewe mpeleke shule ya kawaida na kwenda narudi nyumbani.
Miezi 6.
Sasa miezi 6 unampeleka kule, umemlea saa ngapi? Mtoto atakuwa na mapenzi na wewe lini? Ndio maana hii dunia unaiona inakwenda ndivyo sivyo. Wanawake wa mama wazima tunakuwa hatuna heshima, watoto wadogo ndo kabisa wanakaa uchi, lakini huwezi kufanya chochote kile kutokana na tabia hiyo. Mlee mtoto wako, akikua ataenda boarding. Mbona zamani boarding zilikuwepo, lakini mtoto anasoma mpaka darasa 7 au la 8, alafu anaenda boarding. Ana maadili yote ya mama yake na baba yake. Sasa unampeleka toka miezi 6, atajua kama kuna heshima? Akiwa kule anajua matusi, anajua kila kitu. Mama hakujali kwa sababu hana mapenzi na wewe.
Sawa bwana. Nimepiga story na umemsikia Mrs. Kikala OG au Halima
Maulid.
Maulid. Tumepiga nayo story lakini umemsikia kuhusiana na swala zima la mtoto kulelewa. Mtoto anatakiwa aende shule kwanza alafu ndio anatakiwa alelewe kwanza na mzazi alafu ndio apelekwe shule. Hii ni Mbengo TV, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bibi, asante kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru.
Haya.